Kuwa na mwongozo ambao unamsaidia mtoto wa kike aliyekatiza masomo kwa namna yoyote ile kurudi shule. Lakini kutokana basi na mwongozo huu, kuna mambo mbalimbali ambayo tunafikiria yangekaa vizuri zaidi, yangeweza kumsaidia huyu mtoto wa kike, hasa katika maeneo ya wafugaji. Katika maeneo ya wafugaji tuna changamoto ya umbali. Mtoto anatoka kilomita 20 mpaka 25 kwenda shule na kurudi. Kwa hiyo hapo njiani anakutana na mambo mengi sana, ambapo ndio inamsababisha mtoto wa kike ashindwe kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo kwa wito huu tunaiomba serikali iweze kutusaidia kwa jamii hizi za pembezoni kupata hostel kwa ajili ya watoto wa kike, kwa sababu swala la umbali linaleta shida sana kwa ajili ya hao watoto kupata mimba za utotoni. Lakini vile vile tuna swala la watoto hao wa kike kuwa katika mila na desturi kandamizi ambazo zinawasumbua wale watoto. Wakati mwingine wanaozwa katika umri mdogo ili kwa ajili ya kupata mahari kwa ajili ya wazazi. Kwa hiyo mtoto anaozwa hata miaka 10 mpaka 15 anaozwa ili mzazi tu aweze kupata mahari. Kwa hiyo shirika la KINAPA limekuwa likifanya jitihada za kuhakikisha watoto wale wanarudi shuleni kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kutokana na mwongozo huu ambao wadau wote watakuwa wanahusika, ni kazi yetu kama wadau tuliokusanyika mahali hapa kuhakikisha elimu hii inawafikia hata wale ambao hawajawahi kuona, kwa sababu maeneo yetu hata wazazi wafugaji hawajawahi kusikia huu mwongozo. Ni jitihada za KINAPA na mashirika mengine kuhakikisha kwamba mwongozo huu wanautambua na wanapata pia wanapata kuelewa huyu mtoto kwamba akishapata ujauzito sio mwisho wa maisha, anapaswa kurudi shule tena. Kwa sababu sisi akishapata ujauzito mzee anasema ndio uhalali kabisa niweze kupata ng'ombe zangu 20 mpaka 25 apate mali. Lakini anapokwenda shule anasema ninakuwa maskini kwa sababu na wasichana, lakini sipati mali kwa sababu serikali bado, mtoto wa kike ni mtoto wa serikali kama yuko shuleni.
Uzinduzi huu wa mapendekezo ya maboresho ya utekelezaji wa sera ya wasichana kurudi shule ambayo tumefanya au tunatoa kwa pamoja kama wadau ambao tuko kwenye Joint Action Grant, mtandao wa vinara wa mtandao wa elimu Tanzania ambao uko chini ya Malala. Katika utekelezaji wetu sisi kama mashirika sita ambao wote tuna miradi katika ngazi ya jamii inayosaidia wasichana kurudi shule, tumekuwa tunakutana na changamoto mbalimbali au wasichana wamekuwa wanakutana na changamoto mbalimbali, hasa wasichana ambao ndo walengwa wa sera hii ya wasichana kurudi shule. Ikiwamo kwa mfano kuna wasichana ambao baada ya kuwa wameona sera hii na fursa hii ya kurudi shule, wao wamekuwa wanatamani kurudi kwa mfano kwenye mfumo rasmi, lakini mwongozo ambao umetoka hauko clear, yani haujafafanua kinagaubaga kwamba msichana anapochagua kwenda kwenye mfumo fulani, wale watekelezaji wanatakiwa wamsikilize msichana na kile anachokipenda. Kwa hiyo inapelekea saa nyingine kuna baadhi ya maeneo wasichana wanataka kurudi kwenye mfumo rasmi, lakini watekelezaji wa sera au mwongozo ambao ni wakuu wa shule wanamwambia inabidi uende kwenye mfumo usio rasmi, kwa maana ile elimu ya watu wazima, mfumo ule wa jioni. Kwa hiyo hiyo inapelekea sasa wasichana kutokuwa kwenye mfumo ambao wao wanaupenda. Kwa hiyo hiyo tukaona ni eneo ambalo sera inaweza ikaboreshwa, kuwekwa kinagaubaga utaratibu msichana ambapo anaweza akatoka shuleni, lakini anapotaka kurudi shule wale watekelezaji wawe na elimu ya kutosha, ufahamu wa kutosha wa namna ya kuwasaidia wasichana penda kurudi shule. Bado wako katika mazingira ambayo yanaweza kuwapelekea kuingia kwenye vishawishi kwa sababu tu ya umri wao kama vijana balehe. Na hiyo inatokana na kukosa elimu ya afya ya uzazi na stadi za maisha na ujinsia. Na tunaona hiyo inaweza ikapelekea, pamoja na kwamba wanarudi shule, wanaweza pia wakajikuta wanaacha shule kwa sababu ya tatizo lile lile, kwa mfano kupata ujauzito tena. Kwa hiyo tukawa tumependekeza kuna umuhimu wa kuhakikisha tunawekeza kwenye elimu ya afya uzazi na stadi za maisha kwa kundi hili ili kuhakikisha wanaporudi hawadondoki tena kwa sababu zile zile.